Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, penda tuzungumzie faida za watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakinga katika kivuli chake siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao watu saba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowazungumza au alivyotueleza sisi. Kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo lake Mtume ni kwamba tujipambe, tuwe pamoja au tuwe kama hao watu saba. Miongoni mwa hao watu saba, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sab'at yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhillu illa dhilluh, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli chake, atawafunika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile kutakuwa hakuna mti wenye matawi wala kutakuwa mwamvuli wa kununua, sijui Kariakoo, sijui Makambako, sijui Iringa, sijui Kigoma, la, bali kivuli kitakachokuwepo ni kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile kitakuwa ni kivuli ambacho kitakachowafunika watu wa aina saba au watu wa namna ya watu wa aina saba. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-imamu adilun, akasema ni kiongozi alokuwa mwadilifu. Watu wengi tunaposema al-imam hukimbilia kwamba mswalishaji, wewe mswalishaji sio mwadilifu. Hii ilikuja kwamba awe ni nyumba kumi, ni kiongozi awe mwadilifu, awe sijui ni katibu kadha awe ni mwadilifu, sijui awe ni kiongozi wa hata huyu ambaye ni imamu mswalishaji, ambao leo mswalishaji na amekuwa kama ni mtu tu wa kawaida, hachukuliwi ile heshima yake wala pewe dhati. Kwa anasema al-imamu adilun, kiongozi alokuwa mwadilifu, mtawala alokuwa mwadilifu kwa wale ambao anao watawala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia mtu wa pili kwamba ni ashabu nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye aliyoleleka akakuwa katika makuzi ya yuko katika ibada ya Allah au akiwa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana, na hii ni maandalizi ya kumwandaa kijana. Mimi na wewe ambao ni wazazi tuliotangulia, tusikae tunawalaumu watoto kwamba watoto wa siku hizi. Yawezekana sisi ambao tuliotangulia ndio tumekuja kuwaharibu hao watoto, hawakukua katika mfumo huu ambao uliotakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumewanunulia ma TV yanaonyesha vitu vya ajabu, hatuwaelekezi katika masala ya taalimu ya dini, hawajifundishi Uislamu kama inavyotakikana. Kwa unakuta kwamba kijana kukua katika makuzi haya aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo sasa ashabu na shafi ibada ni kijana ambaye alikuwa alileleka kwanza katika malezi hayo na akakuwa hali ya kuwa kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu ambaye atafunikwa katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli, arrajulu qalbuhu muallaqu bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Akiingia msikitini hataki kutoka ila kwa dharura, na akichelewa kuingia msikitini apenda aingie haraka sana kwenda msikitini ili akae huku akimdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala, akifanya ibada ili aweze kuwa katika kivuli, katika vile vivuli au katika watu saba waliofunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa nne ni arrajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ni watu wa aina mbili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichowakutanisha wakapendana ni kwa ajili ya Allah, Na wakifarikiana, wakitofautiana, wanatofautiana si kwa maslahi yoyote yale, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama masala ya kutofautiana katika masala ya kidunia ni masala yaliyokuwa makubwa kuliko masala ya Allah. Masala ya Allah watu watatofautiana pale ambapo atakapomwona mwenzake afanya maasia, kwamba wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kuwa sawa. Lakini madhali watu wote waswali swala tano, watu wote wako kwenye tauhidi, wako kwenye njia iliyokuwa sahihi, kwenye manhaji iliyokuwa sahihi, hawa hawawezi kufarikiana na ni lazima wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine ni yule mtu ambaye watano, arrajulu daatihu muraat, ni mtu ambaye alioitwa na mwanamke dhata mansab wa jamal, mtu ambaye alokuwa na cheo, ana hadhi, ana uzuri, ana nafasi, ana kila kitu, kwamba aweze kufanya masala yaliyokuwa machafu. Faqal, yule mtu akasema, inni akhafu llah rabbal alamin, mimi namwokopa Mola wangu ambaye ndio Bwana, namwokopa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa viumbe vyote. Mama mashallah, ana kile kitu, ana uwezo ambao uliokuwa mzuri, ana ushawishi uliokuwa mzuri, lakini kamwita huyu bana ili waweze kufanya maasia. Huyu naye akaambia, hapana, mimi siwezi kufanya maasia kwa kuwa mimi namuokopa Mola wangu alioniumba, Bwana wa viumbe vyote. Huyu atakuwa katika kivuli kile cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli alichokiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kuandalia waja kama hao. Mtu mwingine ni yule ambaye warajulu dhakara Allah khaliyan fafaddat ainahu, ni mtu ambaye alomtaja au alomdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inapatikana kwa watu wengi wanapoisoma Qur'an. Inapatikana hili jambo kwa watu ambao wanaisali kwa khushu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini wakisawasawa kikweli. Waumini wa namna gani? Wale waumini ambao wanapoingia katika swala zao na huko hali ya kuwa wana khushu, unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu namkuta anasali huku anatoa machozi, kwa sababu ile sala inamuathiri na anaelewa kwamba anasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkuta mtu amekaa anaisoma Qur'an, ile Qur'an, yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanamuathiri, si kwa sababu ya jambo lingine, ili kutaka aweze kuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu. Kwa hiyo anaathirika yule mtu, yale maneno, ile dhikri inamuathiri, sio dhikri ya kukohoa kohoa, ule utaji wa kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal ard bighairi amadan tarawnaha, yule ambaye Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi pasina kuweka maguzo, na sisi tunaiona, ndio akasema tarawnaha, mnaiona ardhi, mnaiona mbingu, ardhi mnaiona, mbingu mnaiona. Kwa hiyo huyu mtu atakapokuwa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtaja na machozi yakawa yanabubujika, ima kwa tauba ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya israfu ya mambo mengi sana, lakini ametubia kwa Allah, anaingia msikitini au anaingia mahala amdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala, akikumbuka yale ambalo kwa akiyafanya, basi machozi yanabubujika. Huyu atakuwa ameipatia sifa ya hadithi hii aliyotueleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa saba ni mtu ambaye aliotoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, ambalo jambo hili mara nyingi limetushinda. Anatoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, akitoa ile sadaka, ule mkono wake wa kushoto hauelewi kile, ule mkono wake wa kushoto hauelewi kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Yule rajul tasadaka bisadaka, yule katoa sadaka yake kwa mkono wake, au katoa mali yake, au katoa chochote alichokitoa, bimaana sirran, katoa kile kitu Si kwamba mkono hauwezi kuhisi au hauwezi kuona, kwa sababu unatoa mkono mwingine unatazama au upo. Lakini kinachoeleweka kwenye hadithi ni wewe utakapotoa ile sadaka usitangaze, kama isingekuwa mimi wewe bwana ungekuwa taabani, kama isingekuwa mimi kile kisingefanyika, kama isingekuwa kadha isingekuwa hivi. La, toa utakapotoa utaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana inayosema kwamba mpaka mkono wake ule ambao wa kushoto usielewe kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Kwa hiyo utoaji wa kutoa, ndugu zanguni Waislamu, tunaposema tunatoa, tunampa mtu katika msaada wa kumsaidia au tunalifanya jambo lolote kwa ajili ya Allah, isiyokuwa katika masuala ya kidunia, kwa sababu masuala ya kidunia kuna mengine ambayo masuala ya kidunia au masuala ya kimwili yanaeleweka, kama vile mfano kujenga msikiti, watu wataelewa fulani kajenga, si kujenga madrasa, watu wataelewa lakini si jambo la kujisifu wala kwa kama mimi nisingejenga ule msikiti watu wangekuwa watakuswali wewe, unaonaje ule msikiti eh? Mpaka mtu anakusifu, ah, mashallah, we bomba bwana, yule bomba mashallah, ulicho we fanya kile kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakikupongeza shukuru, hawakukupongeza shukuru, kwa sababu umefanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuna mtu anatoa mpaka anataka atajwe, kama sio fulani ilikuwa hatari sana. Hili halikubaliki. Hawa ni watu saba, tulipenda tuwaeleze na watu waweze kuelewa na tuweze kuwafuata watu au tuweze kuifuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama daima na wakati wowote, ili tuweze kuwa siku ya Kiyama tuwe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.